Yes bana, hii ni wiki ambayo Harmonize amekuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii na hususani baada ya kauli yake ambayo alizungumza ikaweza kuleta pressure kubwa sana kwa baadhi ya mashehe na community ya majamii ya Waislamu hapa Tanzania. Sasa kikubwa ambacho kimezungumzwa pia baada ya Harmonize kuweza kuomba msamaha ni kwamba baadhi ya mashehe wakahitaji kwamba Harmonize aweze kumuoa mpenzi wake ambaye ni Posh Queen all the way kutoka hapa Tanzania. Bwana, mwanadada alikuwa na mpenzi wake pale Dubai, lakini baadaye tukaona kwamba ameweza kunasa katika mikono ya msanii Harmonize. Na kama unavyojua kwamba Harmonize alishawahi kuzungumza kwamba anapenda sana big nyashi, au sio bana, wanawake wenye mashape fulani hivi. Sasa this time around yuko pamoja na Posh Queen, na kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba wazazi wa Harmonize ndio ambao walimpusha aweze kuomba msamaha kwa Waislamu, lakini pia wapo ambao walimwambia pia Harmonize kwamba mahusiano yake na Posh Queen ni mahusiano ambayo sio ya kudumu kwa sababu wazazi wa Harmonize bado hawajafiki ndoa kati ya Harmonize na Posh Queen kwa sababu Posh Queen hana maadili na hata pia dini ambayo anayo Posh Queen ni mwanamke ambaye anatoka katika upande wa dini ya upande wa pili, amini Mkristo, lakini Harmonize ni Mwislamu mwenye jina la Rajabu. Sasa unaweza kuona kwamba kuna tofauti mkubwa sana, na pia huenda swala zima la kuoana kati ya Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Posh Queen likawa na utata ndani yake. Lakini pia inasemekana kwamba tabia ama lifestyle ambayo anaishi Posh Queen ni kitu ambacho wazazi wa Harmonize hawakuweza kuulizishwa nacho, the way ambavyo ana dressing na shape yake ile. So wazazi design kama wameweza kuleta mgomo hivi kwa Harmonize kwenda kutoa posa katika familia ya kina Posh Queen. Sasa kabla siendelea guys, karibu sana ni Round Up Fim Online, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kwa kwanza kupata kila habari ambayo tukusogezea katika channel yako pendwa kabisa ya Fim Online. Bwana, Posh Queen ni mrembo ambaye kila mtu anamjua Tanzania, ni video queen, pia ni socialite mkubwa sana hapa Tanzania, na suala lake la ndoa kati yake na Harmonize limekuwa linazungumzwa hivi karibuni baada ya Waislamu na mashehe kumtaka ili Harmonize msamaha wake uweze kufika kabisa, lazima aweze kumuoa Posh Queen kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi, naye mwenyewe alishaapa kwamba amejirudi kwa Mwenyezi Mungu na ameomba toba, repentance, so lazima aweze kufanya vitu vya haki kabisa na sio kuzini tena. Sasa niambie hapo chini ya comment section kwamba je, Harmonize anaweza kumuoa Posh Queen, na je familia ambayo inaonyesha kwamba haijakubaliana na swala la Harmonize kuweza kumuoa mwanamke huyu katika dini ya Kikristo. So unaweza kuona hapo na pia niambie hapo chini, na usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari.